Kwa hiyo binadamu anakuwa na hali ya kimungu. Ndio maana wakati mwingine Biblia inasema kwamba ninyi ni watoto wa Mungu. Umebeba karata ndani yako zenye uungu wa Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba huu ukuaji ambao nauona ni ukuaji ambao unatoka kwako au ni ukuaji ambao uko nje ya kusudi lako katika maisha yangu.
Injili nje ya kuta za kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, nipende kukukaribisha katika masomo haya. Lengo letu tunapenda kujifunza neno la Mungu, nami nipende kukaribisha tuweze kujifunza kwa pamoja. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa nafasi hii uliotupa mimi na msikilizaji huyu na mtazamaji. Tunaomba neno lako likawe ufunguzi wa maisha yetu. Amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tutajifunza neno la somo, kichwa cha somo kinachosema jifunze kuwa na utayari wa kumsikiliza Mungu na sauti yake na maelekezo yake anapokufariji juu ya mambo yanayokuhusu uliyoyakatia tamaa. Nasi tutaenda kutafakari katika kitabu kile cha Habakuki sura ile ya pili. Habakuki sura ile ya pili kuanzia mstari wa pili hadi wa tatu, Biblia inasema hivi: maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, japo kawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Amen. Ndugu mtazamaji, tunataka tujifunze juu ya somo hili kwamba kuna wakati ambao Mungu anaweza kukupa ndoto. Anaposema njozi hii iandike wazi machoni pa watu, Mungu anaweza kukupa maono, Mungu anaweza kukupa juu ya hali yako itakavyokuja, lakini maono anayokupa si kwamba atatimia leo. Ndio maana anaposema ijapokawia ingojee, maana njozi hii ni kwa wakati ulioamriwa, wala haitachelewa, lakini ijapochelewa ingojee, maana yake kuna wakati ambapo unaweza kufika ukachelewa. Kuna maono Mungu anayokupa, unaweza ukafika mahali ukaona kabisa kwamba yamechelewa, lakini nakupa moyo kwamba uendelee kuyasubiri kwa sababu ni kwa wakati ulioamriwa. Naomba tutafakari tena katika kitabu hiki cha Ayubu. Ayubu sura ile ya 40, tutasoma mstari wa kwanza. Ayubu 40 tutasoma mstari wa kwanza hadi wa tano, alafu tutasoma tena katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 42 mstari wa kwanza hadi wa sita. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 40 mstari wa kwanza hadi wa tano, Biblia anasema hivi: Bwana akafululiza kusema kumjibu Ayubu na kusema, je, mwenye hoja atashindana na Mwenyezi? Mwenye kujadiliana na Mungu na ajibu yeye. Ndipo Ayubu akamjibu Mungu na kusema, tazama mimi si kitu, basi ni kujibu nini? Naweka mkono wangu kinywani mwangu, nimenena mara moja nami sitajibu. Naam, nimenena mara ya mbili, lakini sitafululiza, sitaendelea zaidi. Ndipo Bwana akamjibu Ayubu na katika upepo wa kisulisuli. Kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 42, Ayubu 42 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa sita, Biblia anasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Na ni nani huyo afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kutisha ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Sikiliza na kusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe uniambie. Nilikuwa nimesikia habari zako kwa masikio, kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linaona. Mstari wa sita, Bwana, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Ndugu mtazamaji, tunajua Ayubu mahali alikopita. Inawezekana Mungu alimpa haya maono ya hali yake ya mwisho jinsi itakavyokuwa, lakini kutokana na changamoto alizopitia hapo katikati, Sura ile ya 40 tunaona akikataa kujadiliana na Mwenyezi, akikataa kujadiliana na Mungu juu ya hali aliyopitia. Inawezekana hata wewe maono Mungu aliyokuonyesha mbele, alivyokuonyesha hali yako ya mbele, lakini katika vipindi vya hapa katikati umepitia wakati wa kukata tamaa, wakati wa kukatia ndoto yako tamaa. Hata anapokuja kukufariji huwezi kusikia faraja yake kwa sababu umejikatia tamaa. Ndiyo maana katika kitabu kile cha Habakuki anasema andike njozi hii iwe wazi sana machoni pa watu, ili kila aitazamaye apate kuisoma, maana njozi hii itatimia kwa wakati wake. Kama njozi ya Ayubu ya kurudishiwa vitu vyote vilivyopotea vilitimia, hata wewe vitatimia kwako. Ndio maana akasema nilikuwa ninasikia habari zako kwa masikio, lakini sasa ninaiona kwa macho. Inawezekana hata wewe unasikia habari za Mungu kwa masikio, unasikia kwa kusikia, lakini anasema sasa ninaiona kwa macho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie katika kitabu hiki cha Habakuki sura ile ya 3, Habakuki 3 mstari wa kwanza na ule wa pili. Biblia anasema, sala ya nabii Habakuki. E Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Tunamuona Habakuki anapoendelea kuomba juu ya wito Mungu aliyomuitia, anamwambia anasema, e Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Amesikia habari za Bwana, amesikia ukuu wa Bwana. Anasema kwa sababu hiyo nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Inawezekana hata kuna mambo ambayo umeanzisha amekufa. Hebu mwambie Mungu, fufua kazi yako katikati ya miaka. Usikatie kazi ya Mungu tamaa kutokana na changamoto unazopitia. Njozi aliyokupa Mungu kabla hujafa itatimia. Njozi, maono Mungu aliyoweka ndani yako, kile kitu ambacho Mungu amekusudia kufanya duniani, uwe na uhakika kitatimia. Kwa hiyo nakupa moyo, jitie nguvu kwa Bwana, jiimarishe kwa Bwana. Kama Ayubu alirudishiwa alivyokonavyo, inawezekana hata wewe kuna saa unakaa tu unasikia habari za Mungu kwamba alitenda kwa wengine, unasoma tu kwamba alitenda, lakini hebu tamani ifike wakati useme kama Ayubu kwamba nilikuwa nasikia habari zako, lakini sasa ninaiona kwa macho. Hebu simama, mwambie Mungu, fufua kazi yako katikati ya miaka. Inawezekana kuna mambo ambayo umefika umeyakatia tamaa. Hebu mwambie Mungu, fufua tena kazi yako, fufua maono uliyoweka ndani yangu, fufua tena kazi yangu katikati ya miaka. Naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa dakika hizi chache ambazo umetupa mimi na msikilizaji na mtazamaji huyu. Naomba wewe Bwana ukambariki, ukamlinde na kumtunza zaidi sana. Tunachoomba e Bwana, tukaweze kutenda kazi yako sawasawa na wito wako, ukafufue kazi yako katikati ya miaka, mahali ambapo tumekata tamaa. E Mungu, achilia nguvu tena kwa upya. Amen.